I don't want different baby mamas. Yaani hicho ni kitu ambacho kila siku naomba Mwenyezi Mungu sana na naamini inaweza, nataka hata kama watakuwa watoto wengi basi wawe na mamao. I think it's easy ikiwa hivyo.
Dini inakupa fursa lakini.
Yeah, I know, lakini mimi nasema I wish iwe hivyo.
Kwa nini?
Ni kitu ambacho mimi napenda. Napenda. Unajua vichwa vyetu pia na mazingira yetu na kazi zetu. Watu wakiwa pia wengi, lakini najua mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini kitu ambacho mimi nakitamani kiwe hivyo. Na watoto wote ambao Mwenyezi Mungu atanijalia ikitokea, basi it's a blessing. Mimi everything na Mwenyezi Mungu, mimi natenda, naomba yeye anachoniletea na nini.
Achia Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kinachotokea chochote kiwe kibaya nasema alhamdulillah, kikiwa kizuri alhamdulillah, ukiwa unanichukia sawa, ukiwa unanipenda nitakupenda pia.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
That's it. I don't stress myself.
Pacha hivi ukipata pacha pia ni kheri, sio?
Hata watatu wanne, najua Mwenyezi Mungu, na kama kanipa basi anajua jinsi gani nitakuwa nao.
Wallahi kheri.
Yeah.
Sababu wazazi wetu, naambiwa na manager time imeisha, wazazi wetu wanakuwa na ile pressure ukishafanya harusi basi inakuwa maliza maliza mapema bana.
No, no, no. Hiyo ni mipango ya Mungu, ikitokea imetokea, unajua. Huwezi kulazimisha vitu. Sometimes ukilazimisha sana vitu vinaweza vikawa viko sawa. So
Tutarajie anytime soon maybe?
inshallah.
Ladies and gentlemen, welcome back. My good name is Silva Kedo. This is an exclusive sit down with one and only CEO, African boy, musician, artist, the newest, dad, father as well to be in town. Juma Jux.
How do you know a father to be?
Inshallah, mambo ya Mungu, neema tunaiona bana.
Okay, that's my father to be. Unataka kuconfirm vitu vya ambavyo havina uhakika jamani, kweli?
Wallahi jamani, tunakuombea dua tu.
Okay, inshallah.
Tumeweka mbele ya Mungu, mambo ya Mungu, sinaelewa.
Yeah.
Jux, welcome back Nairobi. It's been long.
Thank you. Thank you.
Safari imekuwa vipi? Hii mwaka kwanza naweza zungumza ni mwaka ambao tunasema kwako financially, mentally, musically imekuwa mwaka ambao imefanikiwa kwako, mwaka wa 2025. Imekuwaje mwaka?
So to be honest, God is good. It's one of the best. Yeah, naweza nikasema vitu vingi vimetokea. I got married, the love of my life, and pia nimeongeza fan base sehemu tofauti tofauti. Miziki imetoka, mafans wamepokea. So all I can say ni mwaka mzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Many, many good things come. Yeah.
Very good to come. Haswa kwa wale mashabiki wako wangetaka kufahamu haswa Jux nini haswa imemleta Nairobi 254, ni vacation, ni shughuli gani? Kwa sababu jana tumeona ulipata fursa kuwa na His Excellency William Samoei Ruto, na ni fursa ya kipekee kwa msanii kama wewe kuweza kuwa karibu na rais wetu wa Jumuiya ya Kenya.
Like, nimekuja huku kwa sababu ya harusi, kuja kuperform kwenye harusi ya mfanya biashara anaitwa DL, na kwenye harusi yake nadhani ni moja ya watu wake wa karibu, kupata nafasi ya Mheshimiwa Rais pia kuwepo pale. So sababu kubwa ilikuja kwa sababu ya kufanya performance kwenye engagement ya mtoto wake, lakini baada ya pale pia nikakutana na wadau wengine, ikanibidi niende tena sehemu nyingine ambayo I think tunaenda pale Eldoret ya Timba Exo, I think, yeah.
Eldoret City, Timbexo,
Lakini aim ilikuwa nakuja kwa sababu ya performance ya harusi.
harusi.
Yeah.
Sababu kuna watu walikuwa wanazungumza wanasema pia Kenya ni nchi ambayo ina mazingira mazuri na walitarajia maybe itakuwa miongoni mwa honeymoon yenu ambayo mtaweza kuzingatia, maybe mkae Kenya kidogo muweze kuenjoy.
Kiukweli nadhani tungekuwa na nafasi kwa sababu hata mke wangu alikuwa anasema kuna mtu alimwambia wakati tuko kwenye harusi jana, kuna sehemu ina wanyama huku. The first naweza nikasema mbuga ya wanyama ambayo iko ndani ya mji, unasema iko Nairobi. I've never been there. So nadhani tukipata nafasi ningependa pia kutembelea, hata yeye alikuwa excited pia. So tutajaribu kwa sababu pia nimekuja kwa sababu ya kikazi, lakini anyway when you get a chance to do something else you can always do. And ni kweli Kenya ni pazuri. I always feel home, always feel safe when I'm in Nairobi, Kenya. So yeah, kwa tukipata nafasi I think tutatembelea sehemu tofauti tofauti tuone.
Tofauti.
Yeah.
Maybe ungetamani kutembea wapi apart from mbuga za Kenya za wanyama?
Sasa ndo nyinyi wenyeji mniambie, unajua. Mimi nikijaga Kenya, most of the time I'm coming to work. I do interviews, I do shows and everything. So sijuagi sehemu nyingi nyingi.
All right.
Kama jana hiyo issue ya National Park nimeijua kwenye harusi kutokana na watu waliokuwepo pale.
Park.
Wakasema, and my wife said, oh, she wanna go and visit and everything. So maybe you tell me where should I visit if I have time.
There's so much places because even if you're looking for a location for a music video, you have the national park. Most of the movies international zimefanyiwa Kenya.
Okay. Yeah.
So nadhani tutaweza kukuelekeza tu. Ukipata nafasi sawa, itakuwa heri.
Okay.
Tuzungumzie fursa yako kuzungumza na rais. Kuna watu wengi ambao walifurahia kukuona unazungumza na rais wetu His Excellency William Samoei Ruto. Mlizungumza nini? Na najua ni shabiki wa mziki yako vile vile.
Ah, unajua pale kulikuwa ni kwenye niko katikati ya performance, nilipomaliza kwa heshima ilibidi niende nikawasalimie na alinipongeza tu kwa kazi nayoifanya na akaniambia kwamba anapenda mziki wangu and the performance was very nice.
Naam.
Yeah, lakini si unajua huyu ni rais, kwa hiyo we didn't get the time kuongea sana, lakini kutambua tu kazi yangu, kutambua nachokifanya, nadhani it's a good thing, kwa sababu nadhani ni mmoja ya mtu ambaye anaweza kuwa na mambo mengi sana, anadili na wananchi, anadili na vitu vingine vingi, so kupata nafasi ya kupa sikio na kujua wewe ni mtu gani, kujua unafanya kazi gani.
Naam.
Na tena akasema kwamba alitaka pia, alijua nakuja na mke wangu kwa sababu alikuwepo, lakini alikuwa yuko nyuma, ningemuintroduce pia, so it means ni mtu ambaye pia anafuatilia vitu vingi, you know that. So, yeah, so it was nice experience and I was so happy to be at that wedding, yeah.
Wewe ni mtu ambao una mchango sana kubwa kwenye viongozi wa East Africa. Umekaa na Kikwete, umezungumza na Daktari Mama Samia Suluhu, leo hii umekuwa na His Excellency William Samoei Ruto. Nadhani wewe ni msanii ambao umepata fursa kuwa na wao wote. Nadhani wako na mchango kubwa pia kwenye maisha yako. Ukiangalia hii uhusiano network ambao uko nao, itakusaidia vipi wewe kama CEO wa African Boy? Maybe huenda in future, huwezi jua.
Ah, ni kweli ni kitu kikubwa kwa sababu position za au viongozi uliotaja ni position top kabisa kwenye nchi zetu. Kwa hiyo kama mimi ni mfanyabiashara, kuwa nao karibu, kuna mambo mengi ambayo inaweza ikanisaidia mimi kwa baadaye. Kama ulivyosema, wao ni viongozi, kunipa njia sahihi, vitu sahihi vya kufanya ili biashara iwe bora zaidi.
Kweli.
Hata kama sio wao, ukaribu wao unaweza ukasababisha pia hata watu wengi zaidi kuamini kwenye biashara ambayo unaifanya na vitu vingine. So kwangu ni fursa kubwa na nafurahi sana na I don't take it for granted. That is a very very big thing na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kunipa hiyo nafasi.
Inshallah.
Yeah.
Now, Jux, congratulations on your wedding. Hongera sana.
Thank you.
How do you feel to be off the market? It's official.
It feels good, bro. It feels good. To be honest, so good. I'm happy. Unajua, the marriage is not something that somebody forced me to do it. Unajua, mimi mwenyewe nilifika muda nikaona this is the right person. So nafurahi sana, nina furaha sana. Niko kwenye kipindi ambacho I'm so peaceful. And there's a feeling, kama ukiwa unakaa kwenye nyumba yako na ukiwa unakaa kwenye nyumba labda ya kurent au unakaa kwenye gari la kuazima na gari lako. So now I feel like I'm, yani Mwenyezi Mungu na yani kabisa huyu mtu ni wangu, unajua kihalali kabisa. So kuna kitu kizuri sana na namshukuru Mungu pia. Even my wife, she's a very supportive wife. She always supports me in everything. Unajua, no matter what, she'll be with me. Ndio maana hata huku alikuwa na vitu vingi from London, nilikuwa sijakaa naye muda kidogo. When I told her I'm going to Nairobi, she said no problem, I'm gonna be with you. So yeah, so I can say I'm the one of the luckiest man in the world to have a beautiful wife who will support you, be with you, no stressing you. Yeah, so namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Umepata amani
Yeah, like proper 100%.
complete, eh?
So happy, so peaceful. Yeah.
Ni wajibu wa sisi vijana wakati tuna, kwa Kiislamu wanasema kukamilisha nusu ya dini, watapata fursa ya kuoa. Na watu wengi wanataka kufahamu, ukiangalia Tanzania, ukiangalia East Africa, kuna warembo, kuna wadada wazuri. Ilikuwaje, uliona nini haswa kwenye wife, Miss Mkambala kama sijakosea, Mrs.
Mrs. Mkambala, yeah.
Mkambala?
Ah, sasa love, love is not something that you can plan au nini. Wasichana wazuri wako wengi, of course. East Africa kuna wasichana warembo na duniani kote nchi tofauti tofauti kuna wasichana warembo, lakini nadhani ilipangwa tu kwa sababu hata jinsi tulivyokutana, yeye anatoka Nigeria, mimi natoka Tanzania, tumeenda kukutana Rwanda.
Naam.
So it means it was just a God design, God plan. Like these people will come and meet one day na waanze. Na mimi nimeshakuwa na watu before, umenielewa? Lakini huyu nilivyokutana naye tu kwa muda mfupi, ikafika kitu ambacho nikasema, oh, this she's the one.
I don't have to waste time anymore. Ana vitu vyote ambavyo navihitaji. Nadhani Mwenyezi Mungu alipanga tu yule ndo mtu wangu mimi. That's what I believe. Kwa hiyo it doesn't mean kwamba East Africa hatuna wasichana wazuri nini, lakini kila kitu kina na muda wake na kila mtu ana mtu wake.
Ulijua? Sorry. Kweli. Kweli.
Yeah.
Ulijuaje yeye ni sahihi? Alafu ilikuwaje shughuli iliwapatanisha vipi Rwanda?
Nilienda kwa sababu ya kikazi pia, na yeye alikuja kwa sababu ya kikazi. You know, she's an influencer, na mimi nilienda kwa sababu ya kazi. Kuna kampuni nilikuwa nafanya nayo kazi. I don't mind if I say it is Hennessy.
Yeah, no, that's fine.
Yeah, kwa Hennessy ambassador, so I went because of Hennessy. Kwa ni ball, basketball ya Africa ball. So na yeye alikuwa amekuja kama influencer. Then tukakutana kule. Kukutana, nilivyomuona tu kwa mara ya kwanza, conversation nilivyokuwa fanya naye, everything I was like, wow, this is a new feeling. The way I feel is different. The energy, everything, yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho I can't explain it kwa sababu ni feeling ambayo ilikuwa tu ya utofauti. So I knew, yeah, she's the one.
Naturally, hukupiga maibada, ukaamka usiku 6 kufunga nini?
No, ibada tunapiga kila siku, every single day when we wake up, tukienda kulala tunaomba Mungu kwa sababu the chance we are getting every day sio kila mtu anaweza kupata. Kwa hiyo ibada ipo kila siku na ibada zetu kama Mwenyezi Mungu, take me to the right places.
Yes.
Nipeleke direction nzuri. Kama ni mbaya nitoe, kama ni nzuri niweke. Au sio, nisaidie, saidia watu wangu, saidia ndugu zangu, tupunguzie matatizo. So labda moja ibada yangu ndio ikawa ikanipeleka Rwanda. By the way, tena nilimiss hata flight.
Aya.
I was with one of my managers. Yeah, kwa hiyo tulisafiri tukachelewa ndege, lakini ile kuchelewa ndege ndio ikatusababishia pia hata tuonane zaidi. So na yeye pia alimiss flight upande wake pia. So it's something that was, me I believe ni mwenye mipango ya Mwenyezi Mungu tu.
Mungu alikuwa ameandika riziki yako hiyo.
Yeah. Yes.
Tuzungumze kuhusu harusi. Nadhani hii itakuwa ni harusi ambayo tutajivunia sisi kama wana East Africa. Kwangu ni harusi ya mwaka 2025 kama sijakosea. Ilikuwaje, idea ilitokea wapi? Kwa sababu tumekuwa na nikaa ya Kiislamu, tumekuwa na harusi ya Kiswahili, tumeenda mpaka Tanzania tukakuwa na traditional, tumerudi nyumbani tukafanya grand wedding, wasanii wamekuwemo kwenye harusi, imezungumziwa internationally.
Yeah. Kiukweli kwa sababu tulikuwa tuko mataifa tofauti. She's from Nigeria, I'm from Tanzania. The culture is different. Tunakutanisha nchi mbili. Wao wana vitu vyao, mimi nina vitu vyetu. I mean, na vitu vyangu. So ilibidi tufate, na sisi tukasema if you wanna do this, you wanna do it in the right way. Tufanye vitu vyote. Shukuru Mwenyezi Mungu, na yeye mwenyewe tukukaa kakubali. Sasa hivi unajua jina lake pia ni Adiza, the Muslim, badilisha, tukafanya nikae.
Mashallah.
Baada ya hapo tukaja kufanya civil wedding kwa sababu ya kisheria, papers, atamsaidie yeye mimi pia kinini kwenye kazi zetu na vitu vingine kujulikana kwamba huyu mtu kanini kwa sababu ni mgeni. Tukafanya engagement kwa sababu engagement tulifanya mara kwanza, lakini tulikuwa between me na yeye, so we did to do something bigger for everybody in the family.
Naam.
Tukafanya engagement, hiyo ni ya tatu.
Naam.
Baada ya hapo tukaenda kufanya traditional wedding Nigeria, hiyo ya nne. Alafu pale pale Nigeria tukafanya ni kama white wedding, lakini it was just a blessing kwa wazazi, unajua, kwa sababu mimi kwenye dini mimi namwamini Mwenyezi Mungu. I'm a Muslim, lakini naamini Mungu ni mmoja, unajua. Ya, sina tatizo na mtu akiwa Mkristo, sina tatizo mtu akiwa, I believe in that. Lakini kwa sababu ya familia we have to be one. Na yeye mwenyewe kumwelekeza na yeye akaelewa, and she's doing good now. So tukafanya ile blessings pale Nigeria. Tuvorudi nyumbani sasa, kwa sababu nilikuwa sijafanya big reception, ilibidi nikusanye marafiki zangu, watu wangu wa karibu, ndo tukafanya final one in Dar es Salaam. Na hiyo ndo ilikuwa final. Lakini ni nyingi, lakini zilikuwa inabidi tufuate sheria na vitu ambavyo vinavyohitajika vifanyike katika harusi.
Tuzingatie.
Yeah.
Maybe unieleze ilikuwaje ukaamua kuiweka harusi public? Nadhani ulikuwa na options, ungetaka iweke private, ikuwe ni kitu ambayo yani yes itakuwa ni ya kwako na kwako wewe peke yako, lakini ukaiweka public.
Why not? Kwa sababu vitu vingine ambavyo vinakuwa havimpendezi Mwenyezi Mungu. There's a lot of things that God doesn't want and we put them public.
Yes.
Umeelewa? You can go somewhere, you're in the club holding a bottle of maybe alcohol, drinking, you're posting. You can be somewhere else, maybe dancing, just these normal songs, posting. Why not something like that which has big blessings? Mwenyezi Mungu amebariki. Why not posting them? I always say, like, if we can hide blessings na vitu vinavyocheza Mwenyezi Mungu and tunavionyesha vitu vya kawaida, I don't think that's right.
So wedding for me is something that it has to be like that. And I said one day when I got married, nikija kuoa, I want it to be big. Kwa sababu, and there's nothing to hide. I'm so proud of my wife.
Kweli.
So, so proud of my wife. She's a beautiful girl. I love her, very supportive, as I said, ananisikiliza, very smart. She knows what she's doing. So why should I hide her? Why should I hide my wedding? And I believe in God. Nobody can do anything if God is above. You can't do anything to me. Kama unataka kufanya kitu kibaya, you want to do anything bad, it's you. But if God is there, I don't have to hide myself to say, oh, people will do something bad on me. No, if I do that, it means I don't believe in God.
True.
I know that anything good will happen to me because God is there. If you have bad intentions, you can't fight with God. I didn't have any reason to hide my wedding because I love my wife. I don't have anybody to run from. I don't have anybody to hide from. I'm so proud of her. Why not to show her?
Walai, true, why not?
Yeah, that's it.
That's it. You've said it very well. Now, Jux, umejifunza nini?
Yeah.
Unajua sasa Jux ni brand, ni msanii, mwanabiashara, mzazi. Marriage imekufunza nini so far? Najua hujamaliza mwezi kadha wa kadha, but umekuwa kwenye ndoa. Imekuwaje? Umejifunza nini so far?
Ah, good, just good. As I said, it's a very good moment. Kwanza from harusi na kila kitu, na I think I'm getting more stronger pia kwenye mawazo, because when you have a family, it's not about you only. Mke wako pia anakuwa part of your life, especially kama anakuwa mna vision moja, mnaelewana, anakuongezea value kubwa na pia unaheshimika zaidi. Unajua kuna watu, kama kuna vitu vingine is private, siwezi kuongea. Kama jana kwenye harusi, wale waheshimiwa wote, the way they talk to you when you are single or you are is different and when you are married, unajua it's a different, yani kuna heshima ambayo unaipata as a man kwa umri wangu na kila kitu unakupa, nakwambia da, sasa hapo that's the now you can start doing your life, unajua nini.
Yes.
Anyway, but you have to choose right. Doesn't mean like you have to rush. Inabidi umpate mtu wako sahihi, lakini ukimpata, there's no time, like no need to waste time. Yeah, just do it. Usichague chague sana. Ukimpata mtu sahihi, kuna vitu vizuri, balance mabaya na mazuri, do it. Inampendeza hata Mwenyezi Mungu and a lot of blessings will come to.
Inshallah.
Yeah.
Una balance vipi sasa? Kwa sababu unajua mziki, kazi, most of your business unaifanyia East Africa, Tanzania. Na pia unajua lazima ukuwe pale kama mzazi physically. Nadhani wife yuko most of the time Nigeria.
Why do you say mzazi?
Yani sasa wewe sasa unajua ni familia sasa hii.
Okay, basi baba wa familia.
Yes, baba wa familia.
Yeah.
Unaibalance vipi sasa? Kwa sababu lazima akuwepo hapo, ukuwepo hapo, uangalie biashara yako, uangalie mziki, ama mmeamua sasa hivi mtakuwa mkipatana maybe kwa safari, ama amehamia Tanzania kabisa kabisa?
Yeah, anakaa Tanzania, lakini pia hata yeye pia ni mfanyabiashara, yeye pia ni influencer na ana kazi zake anafanya. Ndio maana nikakwambia namshukuru Mwenyezi Mungu, I got a wife that we understand each other. We know everybody's boundaries, like Juma has to do this. Niko kazini sasa hivi, lakini hamna anachonizuia. I'm doing an interview now. Nikienda kwenye show, akijisikia kuja atakuja, asipojisikia atakaa hotelini. And even me, I'm happy when she's around me kwa sababu ananipa mawazo, ananisaidia baadhi ya vitu. It's easy. Sometimes I can be niko nimetoka kwenye show, nimechoka, narudi hotelini, no stress, niweke vitu vyangu mabegi, okay baby, you are tired. Like, to be honest, it's easy. She's my wife, she's my partner, supportive. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kuwepo yeye pia ananisaidia na anaelewa kwa sababu she's in the industry too. So tunaweza tukabalance muda wetu vizuri sana. Yeye vitu vyake anaweza kufanya, mi pia naweza nikafanya.
Anytime.
Yeah.
Tuzungumzie cross cultural love. Unajua umepata mapenzi ya Kinigeria sasa hivi. Nadhani kuna vitu ambayo hukuwa una expect. Tumeona kwenye clip stories, unafanyiwa manicure, pedicure pale nyumbani. Umezungumza mabegi, unasaidiwa kupanga maisha yako. Nini unapenda sana na hii mapenzi ya kutokea Nigeria?
I don't think kuna mtu ambaye hapendi, bro. Like everybody wants that. Kila mtu anapenda kupendwa na kuonyeshwa upendo. If you get a chance to get that, sidhani kama una nini. Na mimi nikasema I'm just a lucky man, to have a wife which is young, beautiful, ana heshima na nini, ni mtu mwenye bahati. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. That's why I say no, there's no time to waste on this. I need to make a move. Kwa hiyo vile vitu unavyoviona ndio maisha yetu ya kila siku.
Kila siku.
Ni vitu ambavyo Anapenda kuniona niko sawa, anapenda kuniona nasogea mbele. Maumivu yangu I can feel pia yeye anampata, unajua. So yeah, so naweza nikasema I'm in a good place right now.
Good place.
Yeah.
Anapenda kukupikia nini? Saa zingine tukaa tujue maybe Jux ni mtu anapenda ile jollof rice kidogo, anapenda ile supu supu.
Vitu vingi, yeah, jollof rice, kuna heba, kuna okra. There's a lot of, na yeye mwenyewe vyakula vya Kitanzania pia sometimes anavipenda.
Anapenda nini?
Yeah, anapenda, anakulaga ugali, ujue is like fufu kwao.
Ehe.
Anapenda hiyo, anapenda wali wetu kabisa kwa sababu na rice. Most of the things ambayo anapenda ni vitu ambavyo hata wao japo ni wao wanakula sana pilipili sometimes, so anaongeza. Yeah.
Tuzungumzie harusi yako maybe. Kuna ile moment ambayo ulilia sana na ukimwona mwanamume analia na ilikuwa mapenzi kweli ya furaha. What was going through your mind that time?
It's just something that happened, unajua sio kama nini, ni furaha tu na moment ambayo ilitokea, unajua nikajikuta tu na nini, ni furaha tu ambayo naweza kusema ilipitiliza. Siwezi nikasema kwamba ni feelings zangu za mwili nilichokuwa najisikia, I had to do that, unajua, lakini yote ile ilikuwa ni kitu ambacho kwamba all in all ilikuwa ni furaha tu ambayo nilikuwa nayo.
Ah, jamani.
Unajua sometimes furaha ikizidi pia nayo, yeah, so it was just ni machozi ya furaha, I can say that.
Jamani, huyu shemeji yetu jamani ni mwanamke aina gani mpaka Jux analia, I say.
Ni kawaida, ni kawaida.
Eh?
Kuna watu wanalia, wanalia, kulia it's not something ambayo ni tatizo, unajua. Unaambia if you can cry, cry. Sometimes kulia inatoa vitu au inaleta vitu. So kwangu mimi ni sio kitu kibaya. Japo haitokei mara kwa mara, lakini inapotokea I don't think it's a problem.
Is a problem. Na tuzungumze about na sasa mziki sasa Jux.
Yeah. Okay.
Nadhani umekuwa na umaarufu kubwa sana. Umekuwa na umaarufu kubwa sana before kwenye mziki ya Africa internationally. Sasa mimi nimekufuatilia sana.
Yeah.
Na wakati ulifunga ndoa, nadhani tuliweza kuona dominance yako Nigeria. Na tunafahamu vizuri sana market ya Nigeria ni market ambayo sio rahisi msanii kuingia tu. Nadhani harusi ilikupa fursa wewe kama msanii kuweza pia watu kuona kazi yako na kukubali kazi. Ukinipa fursa nitaje, uliweza kupata tuzo vile vile pia ukaweza kuwa na number when it comes to streams pale Nigeria.
Yeah. Yeah.
Hebu tuzungumzie ukubwa wako wa muziki Nigeria uko vipi?
Nashukuru Mungu. I have fans. But shout out to JPs. Yeah, JPs like fans of me and my wife and all my in-laws, Nigerians. I appreciate the love, to be honest. I can see that. And to know that even my numbers through social media and other places zimeongezeka, it means the new fan base ambayo nimeipata. And hatuendi vibaya, tunaenda vizuri sana. Naona support kubwa. Nimeenda London kwenye show juzi, watu wengi walitokea ambao wamekuja kusupport movement yetu and everything. So naweza nikasema tumeongeza kitu. Bado we have a long way to go, lakini what we have right now sio mbaya kabisa na tuko vizuri sana. Yeah.
In terms of now impression, reach, engagement, imekusongeza vipi kama msanii?
Ah, sana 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 sana. Ndio maana nikasema hata numbers zimezidi followers in different platforms, numbers za mziki na kila kitu, unajua. Japo Tanzania tulikuwa na fan base kubwa na bado tunayo, lakini wameongezeka watu wengine. So imesaidia sana sana. Kuna vitu vingine siwezi kuviongea kwa sababu ni exclusive. We can't be no, sorry, we can't say that, them now kwa sababu ya mazingira jinsi yalivyo, lakini nadhani huu mwaka kuna vitu vingi vikubwa sana ambavyo vitawashangaza watu wengi, vitakuja na vitatokea kutokana na muunganiko wetu sisi na vitu vingi, a lot of things for me and my wife too.
Okay.
Yeah.
Maybe kumalizia malizia tu sasa tumeona ukaribu wako na Diamond ghafla alikuwa best man kwenye harusi yako.
Yeah.
Tumeona mmekuwa naye show pale London.
London.
Ukaribu ni wa aina gani? Ni biashara, ni mziki peke yake?
Me and Diamond tumekuwa marafiki kwa muda now. Almost 4 or 5 years. Tulikuwa tunajuana, lakini friendship imeanza muda. And out of us being musicians, we do business too. He's an entrepreneur, mimi pia nafanya biashara. So tunaheshimiana sana mimi na yeye. Na always tukikaa tunafikiriaga ni kitu gani tukifanye kutoka sehemu tulipo kwenda sehemu nyingine. Sometimes it's about us, sometimes it's about even our people. Especially, I mean, African music, East African music, kwamba what should we do to do this, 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 this. Ndio maana unavona hata Chochote tunachokifanya tunajaribu kiende kwa ukubwa zaidi. Even the projects that we are doing, I mean that we did from Sugua, Enjoy, Ololu Femi, zote was not just nasema tunataka hichi kitu kifanye kazi East Africa tu. Tunataka global sounds, tunachukua muda wetu, tunachagua sounds, tunachagua maandishi, everything. So I can say it's one of my good friends too, it's one of my pia advisor, tunashauriana, mimi namshauri, yeye pia ananishauri. Yeah, pia ni mfanyabiashara mwenzangu, tunashauriana kwenye biashara. Kwa hiyo ukaribu wetu uko kwenye sekta nyingi zaidi, lakini all in all ni mtu ambaye I'm so happy kuwa naye karibu kwa sababu kuna vitu vingi anajifunza kwangu na mimi kuna vingi najifunza kwake.
Show imekuwaje, umejifunza nini from Diamond Tour in London?
Everything is possible. If you have a focus to do things, everything is possible kwa sababu sehemu ambayo tumefanya show ni sehemu kubwa, big venues, lakini tumeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kile kitu kinawezekana, na ukifanya kazi nzuri, ukifanya mziki mzuri, ukijituma zaidi, kila kitu kinawezekana, hamna kitu ambacho hakiwezekani. Hicho ndio nimechojifunza. Kufanya kazi kwa bidii, connect with people, travel around the world, fanya vitu tofauti tofauti, kila kitu kinawezekana. Tuko kwenye sehemu ambayo iko sawa kabisa, we just have to push. Na sisi mziki wetu East Africa nadhani ni mziki ambao una nafasi kubwa ya kufanya vizuri pia duniani sana, kwa sababu nasema kuna South Africa, kuna Congo, kuna West Africa ambayo ni Nigeria, East Africa sijui sehemu nyingine kwa haraka haraka utahitaji sehemu gani?
Kweli. Not.
A lot of big stars wako wanatokea East Africa pia. Tuna wasanii wakubwa sana East Africa wanafanya vizuri internationally.
Kweli. Kweli. Kweli.
So yeah, so nimejifunza vitu vingi na imenipa moyo kwamba if you work hard na ukiwa na target nzuri, una focus na kitu chako poa, kila kitu kinawezekana.
Itakuwa sawa.
Yeah.
Kuna watu wanazungumza wanasema upepo anatumia upepo yako, Diamond anatumia upepo yako ya kimziki kwenda Nigeria kujaza show when it comes to streams, vitu kama hizo.
Kivipi? No. Diamond is a big artist too. Diamond is a big artist. Diamond has been doing good internationally long time ago. Ameshafanya kazi na kina Davido na kina Tiwa Savage. Ashakuwa na fan base kubwa na sio mara ya kwanza yeye kwenda London pia. Umeelewa? Inawezekana ikawa, lakini mimi naweza kuwa nimeongeza kitu of course, lakini sio kama yeye yani asingeweza kufanya pia vizuri. No. Mtu mmoja na wawili wawili siku zote inakuwa ni power zaidi. Kuna kitu nakuwa nimekiongeza, nimekipata, na yeye kuna kitu kakipata kwangu, lakini yeye kama yeye pia is a very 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 big artist. Unajua sisi tuko naye huku East Africa tunamuona, lakini ukitoka nje Diamond ni msanii mkubwa sana sana sana, and me I respect him a lot kuna hilo swala, na ni sio mtu wa kusema, ni mtu wa kujiwekea vitu mwenyewe.
Mkubwa.
Unajua kama mna vision nzuri, hamna kitu chochote ambacho kinaenda vibaya. Ni mtu ambaye hata yeye anahitaji vitu, kwa sababu sometimes anaenda kuwa anaenda sehemu anakuwa mpweke. You go to the big show unakuta kuna Davido, kuna Asake, kuna Wizkid, this, kuna Tiwa Savage, yeye anajikuta yuko mpweke sometimes. Ile inakuwa sio kwa, at least mnapokuwa mko wengi mnaenda kwa pamoja inakuwa inatia nguvu. You see the London show, it feels like na sisi tupo, we have people, tuna watu wetu, inakupa motisha na nguvu. Even if you are a boxer or you're a fighter, ukiwa unapigana uko mwenyewe, even if you're a good fighter, alafu mashabiki wanakuangalia, alafu mwingine ambaye hajui wanamshangilia, unajua inakupa nguvu. So kuhusu sijui anategemea hichi, no, I don't say that. Kitu tumekifanya kwa pamoja, kimekuwa kikubwa kwa pamoja. Ana nafasi yake na nafasi yangu, na yeye pia ana nafasi kubwa zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu alishaanza kuvifanya mapema. Sasa hivi ni kitu ambacho tunaviongezea tu vitu na kwenda mbali. So mimi I don't see that, sio upepo, no. All in all, East African Swahili nation, we're in a very good place and we need more, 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 more artists to be there too. Yeah,
Hongera kwa EP, inafanya vizuri sana.
thank you.
Na sijui kama kuna favorite from your EP, sababu zote naona kama umezikubali.
I have like zote nazikubali, lakini there's a song called You, I love it. My Sheila, I love you. You know, this EP is something personal. Like I did this EP for the time ambayo nilikuwa niko kwenye moment ambayo ina furaha sana. It was even easy to record the songs.
Oh.
That's why I say this EP is called A Day to Remember. Moment yangu ya harusi, mimi na mke wangu, everything. Ni ile moment nilikuwa nikifanya mziki, this what hicho ndio kitu ambacho I was feeling at the time. So it was very easy. So every single song on that EP is very special to me and it has something personal meaning na maanisha nachokiimba. So all the EP, to be honest, Napenda sana. Siwezi hata nika pick up nyimbo hii na hii na hii.
Your wife favorite from the EP?
Ah, she loves. For now, even nimetoka kuachana naye sasa hivi, alikuwa anasikia nyimbo inaitwa Ololo. Ameproduce Fox Made It, by the way. Lakini jana alikuwa anasikiza My Sheila. God Design amesikiza hadi yani ameizoea. Anapenda pia nyimbo ya, kuna nyimbo inaitwa X wa nani, it's like traditional singeli sound. Anapenda pia. Kwa hiyo nabidi nimuulize ile swali, by the way, nyimbo yake gani ni favorite, kwa sababu every day anasikiza nyimbo tofauti tofauti na anapenda zote, yeah.
Alright, Jux, tunamalizia kwa sababu ya muda, nasikia unasafiri, lakini nipe fursa niulize hili swali kwa sababu mashemeji wameniambia nikuulize.
Yeah. Okay.
Jux angetaka kulea, Mungu akimpa fursa ya kuwa na watoto angetarajia maybe atarajia watoto wangapi?
Ah, mimi ningependa watoto wengi, Mungu atanibariki na kunipa uwezo zaidi ya kunini. I don't mind even 10, even 10, 11, I don't want different baby mamas. Yaani hicho ni kitu ambacho kila siku naomba Mwenyezi Mungu sana na naamini inaweza, nataka hata kama watakuwa watoto wengi basi wawe na mamao. I think it's easy ikiwa hivyo.
Dini inakupa fursa lakini.
Yeah, I know, lakini mimi nasema I wish iwe hivyo.
Kwa nini?
Ni kitu ambacho mimi napenda. Napenda. Unajua vichwa vyetu pia na mazingira yetu na kazi zetu. Watu wakiwa pia wengi, lakini najua mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini kitu ambacho mimi nakitamani kiwe hivyo. Na watoto wote ambao Mwenyezi Mungu atanijalia ikitokea, basi it's a blessing. Mimi everything na Mwenyezi Mungu.
Achia Mwenyezi Mungu.
Mimi natenda, naomba yeye anachoniletea na nini. Kwa hiyo kinachotokea chochote kiwe kibaya, nasema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kikiwa kizuri, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ukiwa unanichukia sawa, ukiwa unanipenda nitakupenda pia. That's it. I don't stress myself.
Pacha hivi ukipata pacha pia ni kheri, sio?
Hata watatu wanne, najua Mwenyezi Mungu, na kama kanipa basi anajua jinsi gani nitakuwa nao.
Wallahi kheri.
Yeah.
Sababu wazazi wetu, naambiwa na manager time imeisha, wazazi wetu wanakuwa na ile pressure ukishafanya harusi basi inakuwa maliza maliza mapema bana.
No, no, no. Hiyo ni mipango ya Mungu, ikitokea imetokea, unajua. Huwezi kulazimisha vitu. Sometimes ukilazimisha sana vitu vinaweza vikawa viko sawa. So
Tutarajie anytime soon maybe?
inshallah Mwenyezi Mungu akipenda.
Tutarajie kwa sababu wanauliza mambo.
Mwenyezi Mungu akipenda. Yeah.
Asante sana Jux. Shukran kwa muda wako na kuishia kila la heri.
Thank you.
Nashukuru pia management kunipa fursa kuzungumza nawe na Wakenya ambao wanakusikiza, wanakutazama pia waongeleshe.
Thank you. Thank you. Bana, thank you so much, and I was so good leo. Na by the way, this is one of the exclusive interview nimefanya kwa muda mrefu. Wakenya nawapenda sana. I can see the love na support yenu kila siku. The EP is out now, A Day to Remember, in all digital platforms. There's a lot of things coming. Vinakuja vitu vingi vingi sana, lakini important for now, go and stream my EP, A Day to Remember. Iko kwenye platform zote. Angalia video, share to your people. Nawapenda sana. Nawapenda sana. Kenya, anytime we're going to have a very big concert for you guys.
Inshallah.
Thank you.
Thank you so much.